Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwanamuziki na rapa kutoka nchini Tanzania kwa maana ya Roma Mkatoliki, moja kati ya watu ambao wameendelea kushiriki, lakini pia moja kati ya watu ambao pia wameendelea kuhakikisha kwamba wanaifuatilia Bongo kwa ukaribu kabisa, lakini pia anaifuatilia Tanzania kwa ukaribu kabisa, licha ya kwamba yuko Tanzania, yuko nje, lakini ukifuatilia mambo yake ni kama vile yuko Tanzania ama ni kama bado yupo Bongo hivi. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake aliweza kuandika maneno yafuatayo kwamba kuna baadhi ya comedian, kwa maana wachekeshaji hawa hawachekeshi hata kidogo. Kupitia kile ambacho alikiandika, ametoa mtazamo wake kuhusiana na kile anachokiona baadhi ya comedian, kwa maana wachekeshaji, na namna ambavyo ya uwasilishaji wa sanaa yao ya kutomfanya mtazamaji kucheka, bali kitendo cha kuto kutuchekesha ndio kimekuwa kinachekesha. Nikinukuu kile alikiandika, aliandika ya kwamba baadhi ya wachekeshaji hawachekeshi hata kidogo, ila huko kuto kuchekesha kwao sasa ndio kunatuchekesha na hatimaye wanatuchekesha. Aliweka alama ya kucheka lakini pia alama ya kushukuru. Unakuta jokes haichekeshi mwanzo mpaka mwisho, anamaliza. So unajikuta unacheka tu kwa vile ambavyo hajatuchekesha. Unaweza usinielewe. Aliweza kuandika hivyo Roma Mkatoliki kupitia Insta story yake, akaweza kudai hivyo kwamba kuna baadhi ya comedian hawawezi kuchekesha kabisa kutokana na nasema kwamba labda wengine kutokana na material labda anakuwa hawana kabisa namna ya kuweza kupresent, lakini pia wengine kutokana na namna ambavyo wanashindwa kuteka hadhira yao na mambo mengine kama hayo. Pia baadhi ya comedian pia wakamvaa kwamba issue ya kumchekesha mtu sio poa. Ni kuchekesha mtu ni issue ambayo inatakiwa akili kubwa sana, inatakiwa uwezo wa ziada sana ili kuweza kumchekesha mtu ambaye wakati mwingine ana huzuni, lakini pia mwingine ana furaha, lakini anatakiwa aendelee kufurahi, mwingine ana huzuni anataka kufurahi. Kwa hiyo anasema ni issue ngumu kweli kweli. Baadhi ya comedian walidai hivyo, lakini pia baadhi ya comedian pia wakaweza kulalamika kwamba Roma anazingua kweli kweli. Wanasema wao wanajua kuchekesha na wanafanya poa sana. Baadhi ya wachekeshaji wanasema kwamba wanakubalika sana mpaka wanapewa kazi ya kuwa influencer, lakini pia kuwa brand ambassador kutokana na shughuli zao za kuchekesha. Lakini ndio maana anasema kwamba siwaharibie mchuzi wao wala siwaharibie ugali wao. Wengine wanafanya poa sana na wengine wanafanya vizuri sana. Baadhi ya mashabiki wakamwenda mbali sana akamwambia adili tuna muziki na harakati zake, lakini sio kwenye comedian. Watu wanawakubali sana comedian, hususan wale ambao wanafanya poa sana katika industry ndani ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo pia. Akasema baadhi ya comedian pia wanafanya poa sana. Ni comedian gani ambaye anafanya poa sana kwako na kunako mwaka 2024 ameua kinoma noma na umemuona amefanya poa sana ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye umemuona wewe kwamba okay, bonge moja la comedian ambaye wewe umemkubali kinoma noma. Wachekeshaji hawa, nani ambaye wewe anakukonka moyo wako, lakini pia ambaye unaona kabisa kwamba huyu anafanya poa sana? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.